Yes sir, inakuwaje guys? Hii hapa ni Beyond TV Online. Nyuma ya kamera ndipo na mtu wangu wa nguvu na Mita Blazer Monster KM Tumbadi. Leo ni siku moja amazing sana. Siku moja kipekee nitapiga story moja mbili tatu na mtu wangu wa nguvu ambaye namuona hapa mbele ya kamera Beyond TV Online. Kwa majina maarufu labda mwingine atabonga mwenyewe maana mafans wa Beyond TV hawajamfahamu, ndio mara ya kwanza kabisa. Basi kuwa nami mwanzo mwisho, na yule ambaye haja subscribe channel yetu ya Beyond TV Online, basi ningeomba subscribe, like na kucomment ili awe wa kwanza kupata video zetu kwa wakati. Bro, inakuwaje?
Poa.
Kwema.
Unyama sana.
Misha vipi?
Ah, siko poa.
Ya, kama nilivyokuambia hapo awali, ningependa kujua mafansi wa Beyond TV Online ningependa kutambua majina bro. Hivi unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Max Voco na majina yangu hayo.
Yeah. Ya bro, labda tungependa kujua kwamba vipi kazi zako za sanaa zinaendeleaje au kazi zako inaendeleaje?
Kwa sasa hivi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unafanya, ingalikuwa watu hawajaona kazi ambazo mimi nazifanya hazijatoka, lakini in this time nipo location.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na location yenyewe mwaka huu tunafanya tofauti.
Yeah.
Hatuwezi tukafanya zile ngoma za kushuti siku moja, siku mbili zinaisha, no. Tunafanya kitu ambacho kitakuja mbele za watu, kwanza watu wakipokea waone kwamba kina ukubwa wake. Na ndio maana tupo taratibu sana.
Yes, kwa tungependa kujua kwamba umeandaa vitu gani labda ukiviachia watu watavipokea kwa ufasaha zaidi.
Kwanza kitu kikubwa kinaanza studio.
Yeah.
Na kitu kikubwa kinaanza kwenye kichwa cha msanii.
Yeah.
Ina maana mimi ninapoanza kuandika mziki naamini kwamba mziki ninapoweza kupeleka kwa watu utakuwa mkubwa na watu watapokea kama jinsi inavyoweza kutakiwa. Hivyo nilianza kuandaa mziki taratibu mpaka leo nafikia masuala location.
Yeah.
So mimi nina imani kwa kile kitu ambacho mimi nakitengeneza ni kikubwa. Sasa watu watakavyoweza kukipokea na wenyewe ndio hivyo tena, lakini nitakachoweza kuwaomba wenyewe ni support tu, kwa sababu mimi nimekaa chini nikafanya uandishi na nikafikiria nini cha kufanya bado kuwafurahisha wao na wao wanisupport mimi, itakuwa inapendeza sana.
Yeah, labda ningependa kujua labda unajipeleka peke yako au kuna mtu ambaye anakupa support au kuna mtu ambaye uko naye kwenye kundi.
Mimi niko peke yangu.
Yeah.
Niko peke yangu na nasapotiwa.
Yeah.
Nasapotiwa ingalikuwa sijawa na uhakika zaidi sana katika hii support. Unajua kuna utofauti wa kumanage mtu na kusupport mtu.
Yeah.
Bado nasapotiwa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nafanya, na sidhani kama katika kufanya kwangu naweza nikafanya kidogo. Nitafanya kikubwa zaidi ili mradi watu wajue kwamba ule ukimya wangu mimi ulikuwa umekuwa ni wa nini au nilikuwa nafanya nini.
Aha.
Yeah.
Yeah. Sawa, labda ningependa kujua kwamba umeplani kitu gani baada ya kuachia ngoma zako, labda umeplani kitu gani haswa?
Kitu ambacho nimekiplani kwanza ni kitu tofauti sana, kwa sababu nafikiri watu wamezoea sana kuziona EP, sijui track namba ngapi, track namba ngapi.
Yeah. Yeah.
Mimi nina EP, yani na live acoustic EP ya live ambayo nitaifanya, sitotoa mwezi na siku, lakini itakuwa ni mwaka huu.
Yeah.
Endapo kwamba hiyo itakuwa ni kitu cha tofauti sana ambacho kinafanyika na wasanii ambao ni wakubwa.
Yeah.
Sasa na mimi nitajaribu, yani mimi nitasubutu kufanya kitu kama hicho kwa sababu naamini ndani yangu naweza nikafanya.
Yeah.
Na ndio maana nimesema sitofanya kama ambavyo wanafanya wengine, na naomba tu Mwenyezi Mungu azidi kunijalia katika hili swala liweze kufanikiwa.
Yes sir, kama ilivyo kawaida yetu, mafansi wetu wa Beyond TV Online, leo tupo na mtu wetu wa nguvu sana kama ulivyotuona. Basi kwa makini kujua kitu gani kinachojiri sasa hivi. Kwa makini guys, usichoke sana. Bro, labda tungependa kujua kwamba labda umeplani kitu gani ambacho mfano mtu akija, sawa, ni underground kwenye game, labda anataka kajiunge na wewe, hiyo kitu unachukuliaje wewe kama wewe? Mfano ukija mtu, bro vipi, mimi hapa sina management lakini naona kama mimi nina kipaji, nataka unipush kiupande fulani, hiyo unachukuliaje kama wewe?
Mimi siwezi kuchukulia vibaya kwa sababu kwanza kama mtu ametoka huko from nowhere kaja kukutaka wewe umpush, ina maana ana uhitaji wa kile kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wanakuambia siku zote bana, usikuze kitu hewa.
Yeah.
Yaani unajua kuna watu wanaweza kufanya muziki kwa sababu ni kufanya. Hapa kwetu imeshatokea mara nyingi sana. Na ndio ilisababisha muziki wetu wa mwaka jana uwe unaonekana ni muziki ambao hauna maana, muziki ambao hauna uzito wowote ule.
Yeah.
Kutokana na wasanii walikuwa wengi, na ambaye atatoka chooni anafika anaanza kuimba. Kaka yake akiingia Marekani, dogo anataka uende studio, hauoni wenzako wanaimba na anaanza kuimba. Kwa hiyo wasanii walikuwa ni wengi sana. Yaani tulikuwa tukosi, yaani tunaweza kusema kwamba yani kwa watu ambao walikuwa wengi katika hii kambi yetu walikuwa ni wasanii.
Yeah.
Sasa Ije tokee mtu anataka mimi nimpush kwa mfano.
Yeah.
Sikaniona mimi naweza nikampushi, lakini naangalia nani ambaye naweza nikampush, kwa sababu siwezi nikafanya tu na msanii kwa sababu ni msanii.
Yeah. Yeah.
Naangalia yule ambaye ana hustle kama mimi. Maana mimi na hustle.
Yeah.
Napigana, napigania muziki wangu hadi ufike.
Yeah.
Siwezi nikakata tamaa katika kufanya muziki. Nikianguka najitahidi nisimame mradi nifanye. Sasa ije itokee mtu ambaye naye anapigana kama mimi, nafanya naye kweli. Na ikiwa lakini labda nikiangalia tabia yake kama vile sio mtu ambaye hawezi kufanya na ni mtu ambaye simuelewi, mazingira mimi siwezi kufanya kwa sababu nahisi kesho na kesho kutwa utakuja kusikia alifanyaga na msanii fulani hivi, anakuwa yupo huko tu ambaye huwaga haeleweki. Ushaona? Hiyo haifanani na bora unafanya na msanii ambaye ana hustle, ili akifanikiwa yeye inaonekana alifanyaga na wewe, au nikifanikiwa mimi inaonekana alifanyaga na yeye.
Yeah. Yeah, pia tungependa kujua mafansi wa Beyond TV wangependa kujua kwamba umeplani kitu gani, labda pengine mtazamo wako wa wasanii ni wengi sana hapa kwetu kempu, ni wengi sana.
Yeah.
Labda umesha plani kitu gani kupiga kuomba collab na msanii yoyote hapa kwetu Nyarugusu?
Hapa nyumbani kwetu bado sija plan chochote kile kuhusiana na masuala ya nani ya kufanya collaboration na msanii. Kwanza unajua tabia ya mtu huwaga inaonekana tu mtu akikuangalia mara moja. Kwa wale wenye uelewa anajua huyu mtu ana tabia fulani na huyu mtu ni mbaya kiasi fulani na ni mzuri kiasi fulani.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi bana wasanii tunakuwa tuna tabia moja mbovu sana.
Yeah.
Na unakuja kujikuta naweza nikamfuata msanii ambaye kidogo nikisema kwamba naenda kufanya naye ngoma yangu ikitembea ambayo nimefanya naye, unasikia mimi fulani ndo nilimtoa kwenye game, fulani ndo nilifanya hivi. Yani unakuja kujikuta ni muda wote anakuwa kama vile anakusimanga katika ma interview, ile haipendezi.
Yeah.
Sasa inakuwa inaboa.
Yeah.
Sometimes inakuwa inaboa. Ndio maana nikasema sija plan chochote kile kwa mwaka huu kufanya collaboration na msanii yeyote yule, lakini ikitokea nitafanya kwa sababu wale ni wasanii wenzangu na wanafanya kama jinsi ambavyo mimi nafanya.
Yeah.
Yeah.
Labda kuna day, kuna siku moja ambao bosi au management au bosi wako ambao anakupusha sasa hivi amesha kukuuliza kwamba dogo, vipi, unaona msanii gani ambao yupo fresh anastahili kupiga nawe collab vipi? Hajawahi kabisa hata siku moja.
Kwa bosi wangu kuniambia kitu kama hicho hakijawahi kutokea, kwa sababu kwanza hiyo yeye yuko pale kwa sababu mimi nimfikishie muziki.
Yeah. Yes.
Unajua wasanii hapa nyumbani kwetu wanafeel kitu kimoja.
Yeah.
Mtu anaweza akawa anatamani kufanya collaboration na msanii, lakini cha kushangaza ambacho kinaumiza, unakuta msanii anakuwa ni mtu wa kumdhoofisha ambaye amefanya naye collaboration.
Yeah.
Huenda naweza nikafanya na msanii ngoma, alafu ile ngoma ndio ikafanya mimi nifanye nini? Nijulikane zaidi. Sasa kile kitu kinakuwa kinaumiza kwa msanii mwingine, anaanza kuwa na kama vile anakusimanga kwenye interview, mimi ndo nimemtoa msanii fulani, yani ile kitu kujisikia sana.
Uh-huh.
Mimi waga si appreciate kwa mtu, kwa sababu bro, mimi waga naamini ndani yangu kuna kitu.
Yeah.
Ingalikuwa mimi waga siamini kama najua, lakini waga naamini ndani yangu kuna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ile kudhalilishwa na mtu mwingine waga sijisikii. Kwanza napokuja kufanya na collab na msanii, yani ajue kwamba nimemkubali sana ndio nikafanya naye.
Uh-huh.
Yani nime appreciate kwamba anajua ndio nafanya naye.
Yeah, pia tungependa kujua kwamba ni yupi ambao unamkubali haswa, licha kwanza hujataka kupiga collaboration sasa hivi. Kimtazamo wako ambao unamkubali hapa kwetu sasa hivi.
Kwa hapa nyumbani kwetu mimi waga simkubali msanii na nakuwaga na wakubali wasanii wote.
Ah, ina maana ni wote.
Yaani wote nakuwaga na wakubali kwa sababu kuna wasanii wanaweza kupigana brother.
Yeah.
Kuna wasanii wanapigana. Unajua kuna msanii anaweza akawa anaimba lakini anapigania nafasi yake asidondoke. Na wakubali wote katika ile hali ambayo wanafanya, kwa sababu ni waimbaji na wanafanya, na kila mmoja ana engo yake anapendwa. Unajua kuna mashabiki wa Follow, kuna mashabiki wa Nyago, kuna mashabiki wa P-Boy, kuna mashabiki wa Max Voco.
Yeah.
Sasa hivyo vitu siwezi nikasema kwamba mimi waga nakubali fulani na wakati fulani na ule mwingine ana mashabiki zake.
Yeah.
Kwa wale mpaka wafike kumshabikia wanajua kwamba eti yule jamaa anafanya nini? Anafanya kitu kizuri.
Yes.
Yeah.
Yeah, bila shaka bro, nimepitia ukurasa wa mashabiki zako pia umeposti sijui all za Max Voco tunamkubaliki sana, lakini staili ambayo anayo sasa hivi anamuiga nani blaza Best Naso. Sijui ukurasa umepitia na wewe au umesikiaje hizo skendo?
Hivyo vitu waga navisikia sana kitaa.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi hakuna kitu ambacho nachukiaga kama kukopi mtu.
Yeah.
Najisikiaga vibaya sana.
Yeah.
Na ndio maana mara nyingi sana mpaka nakuja kupewa jina la Max Voco kwanza. Alinipa ile jina sio mpumbavu.
Yes.
Ushaona?
Yeah.
Aliona ndani yangu kuna nini. Alafu tena isitoshe kitu kimoja kiko kwamba mimi nikiwa nafanya vocal, uimbaji wangu nikisikia mtu ka comment akasema hii melody kama imefanana na melody ya fulani, hata kama ilikuwa ni kali vipi, namwambiaga producer futa.
Yeah. Yeah. Au sio?
Producer akiniambia mwanangu hapana tusifute, namwambia futa. Natafuta kwangu mimi.
Ndio tabia yangu. Sasa hapo hapo watu wanaposema kwamba usijui Max anamkopi Best Nasso, unajua wasanii wengi ndio ambao wanaweka rasta.
Yeah.
Tunaanza na Lucky Dube, alikuwa anaweka rasta, tena alikuwa anaweka kabla hata Best Nasso hajazaliwa.
Yeah.
Kuna yeye Best Nasso, kuna Mrisho Mpoto, kuna kina Nagwa hawa, wasanii wengi wana rasta kichwani.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Hata hapa nyumbani kwetu kuna wengi wana rasta kichwani, ila zimetofautiana katika kuweka. Sasa mazingira ya watu kunifananisha, hicho kitu mimi kiliwa kinani happen, lakini unajua style ya mtu ambayo anaipenda na kile kitu ambacho mtu kinampendeza, huwaga ni ngumu sana kukiacha. Lakini sasa mimi natamani mwaka huu ni change, so sitaki tena kuonekana katika ile hali ya sijui yule jamaa anamfanana Best Nasso sijui nini.
Yeah.
No, nataka nije na vyangu vyangu mimi kichwani kwangu, kama kutakuwa kuna nini iwe ni hivyo hivyo.
Yeah, labda ungependa kuambia nini mashabiki zako na mashabiki wa Beyond TV? Ungependa kwa taarifa kitu gani labda?
Mimi kwanza cha kuambia mashabiki wa Beyond TV ni kwamba mjue kwamba maisha asilia ya msanii yapo kwenye TV. Taarifa za msanii zipo kwenye TV. Unajua msanii bana ana mambo mengi sana. Mimi kwenye channel yangu siwezi kukupostia taarifa yangu mimi kwamba kuna taarifa fulani na taarifa fulani, mimi nafanya hichi nafanya hichi. Kwenye YouTube yangu siwezi kukupostia kitu kama hiko. Lakini ukija Beyond TV utakuja kukuta taarifa zangu zimekaa nyingi sana. Hivyo ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa, fanya kusubscribe kwa sababu uwe wa kwanza kupata notification ya kila msanii ambaye atakuwa anahojiwa kwenye TV, kila kitu ambacho kitakuwa kinapostiwa hapo utakuwa unakiona. Upande wa mashabiki zangu, kitu ambacho mimi nitawaambia ni kwamba nimepoa sana, nafikiria jinsi gani ya kuwafikishia mziki mzuri, na kwa sasa hivi naomba support yenu nyinyi, kwa sababu bila nyinyi siwezi, na siwezi kufika popote pale. Na mimi ni msanii, msanii siku zote huwaga nategemea mashabiki. Nyinyi ndio mabosi zangu. Hivyo nitakachoweza kuwaombeni ni kwamba mwezi huu huu tarehe za katikati naenda kuachia ngoma yangu. Nina muda sana toka nikae kimya, nilikuwa nafikiria nini cha kuwapa, nini cha kuwafikishia. Ni kwamba nakuja kufanya mziki mzuri, kwa sababu sasa hivi hatufanyi kukurupuka tena, tunafanya mziki ambao utakuwa una maana na ambao utakuwa unaleta ladha ambayo itakuwa ni nzuri na tofauti na ile ya mwanzo.
Yeah bro, labda nisikuchoshe, ningeomba hata kionjo kidogo tu, kionjo kidogo tu kwa mafansi wako nini waibuke. Unajua Blaza Max Voco alikuwa amelala nini, ushaona? Lakini naomba tu kidogo tu, wapate kidogo tu avesi tu. Yes.
Walisema pesa maua, nami sina mama, dali utanipenda. Haing'ai nyota wala jua, usiku kucha na pambana, ndo sina utanipenda. Hey, kuna muda wanikela kweli, ukiniambia mi masikini, najua japo wasema kwa hasira, amana jua lile litelemke litelemke dia mama.
Yes sir, kama kawaida guys. Kama alivyoongea Blaza Max Voco, amesema tu kwamba mashabiki wake waibuke kabisa, maana ndo kwanza kazi imeanza. Pia naomba support zenu. Na mwezi huu tarehe za katikati anaacha kitu konki kwa mashabiki wake wa Max Voco. Yes, ulikuwa nami mwanzo mwisho, ni Dogo Janja Bro, nyuma ya kamera ndipo na mtu wangu wa nguvu na Mita Blaza Monster. Ni hapa ni Beyond TV Online. Guys, don't forget kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Okay, bye.